Basi nikafanya kazi zangu zote, nikafua nguo za kaka na za dada kama kawaida, hadi boksa na chupi za dada ilikuwa ndo kawaida yangu kuzifua. Nilivyomaliza nikakaa na mtoto tukacheza, nikaanza kutafakari sasa jinsi kaka alivyonifanyia vile. Kunoga, lakini kuniambia nisimwambie dada, na huku mimi ndio nimetumwa nifanye vile na dada ndo anataka nifanye vile. Sasa nifanyeje? Nikasema bwana, simwambii chochote dada, ngoja iwe siri yangu. Basi dada alirudi akanikuta nimevaa suruali na blauzi fupi, akaniambia sasa, aha, hujambo Beti? Mimi si jambo tu dada. Shikamoo. Marahaba. Umependeza sana Beti leo. Asante. Ehe, hebu niambie, vipi kaka yako? Hakuonyesha udhaifu wowote ule? Bado dada, bado kabisa. Ah, Beti, hauko serious. Mimi nilikwambia kabisa inama mpaka uvunguni. Sasa kwa nini inakuwa hivi lakini? Niliinama dada. Sasa kama uliinama mbona hajakufanyia chochote? Hapo sasa ndo sijui. Mimi kuanzia wiki ijayo naanza mitihani. Kwa hiyo nitakuwa bize sana kuanzia wiki ijayo. Umenielewa? Nitakuwa bize sana na kusoma. Kwa hiyo sasa kuanzia sasa wewe endelea na kazi. Endelea na kazi yako kama nilivyokuambia. Unijulishe kila hatua. Naomba usiniangushe Beti. Sawa dada. Basi nikaandaa chakula mezani, mara kaka naye akarudi, nikawaacha hapo nikaingia chumbani kulala. Asubuhi ilifika, nikawahi kuamka mimi, nikafanya usafi vizuri, dada akawahi kuondoka. Kaka sasa akawa anajiandaa, nikamfuata aje anywe chai. Basi akaja mezani. Huku akiwa anakunywa chai, akawa ananiuliza,
Beti, una miaka mingapi?
mimi nina miaka 20 tu.
Okay, kumbe bado mbichi kabisa eh?
Ndiyo.
Kwa hiyo kumbe wewe ni mbichi kweli.
Ndiyo kaka.
Sawa, basi chukua hiyo, nimekupa hiyo 100,000. Hiyo ndo asante yako ya jana. Jana ulivyoninyonyesha maziwa nilifurahi sana. Kwa hiyo hiyo ndo asante yako, nenda kafiche, usimwambie dada yako. Mshahara wako ukifika nitakupa vile vile, maana nikikuongezea mshahara dada yako atapata wasiwasi. Sawa? Na kila ukininyonyesha nitakuwa nakupa hela kama hiyo.
Asante sana kaka.
Sawa, basi mimi naenda zangu kazini. Tutaonana jioni.
Basi kaka akaondoka, nikabaki mimi sasa ninawaza pale nilipo. Nikasema yani kumnyonyesha tu kanipa laki, na amesema atakuwa ananipa kila nikimnyonyesha, na mshahara wangu uko pale pale. Nikasema aisee, simwambii dada, simwambii dada wala nini, nitakuwa namnyonyesha kaka maziwa yangu, anipe hela mimi nitume kwetu. Basi maisha yakaendelea. Dada akawa ameanza mitihani rasmi, huku ananilaumu kazi yake siifanyi vizuri. Akaniambia ninakupa siku 3 tu, naomba ujitahidi, maana sina muda wa kupoteza kabisa. Nikamwambia dada sawa, nitajitahidi. Basi dada akawa anaamka asubuhi sana na kurudi usiku wa saa 3 au saa 4. Siku moja dada kaamka kama kawaida yake, wala hakuja chumbani kwangu. Ila nikasikia kama geti linafunguliwa na gari linatoka. Sikujua ni nani katoka, maana magari yao yalikuwa yanafanana hadi rangi. Basi nikaamka nimevaa chupi tu, mkojo umenibana hatari. Na chumbani kwangu hamna choo, hadi nitoke sebleni nitembee hadi kwenye korido ndipo nikutane na choo. Basi nikanyanyuka hivyo hivyo, nakwambia mkojo umenibana hadi chooni, nikakojoa, nikaswaki kabisa huko huko.
Sasa nikiwa natoka nikamkuta kaka yuko sebleni na boksa tu anatafuta brush ya viatu. He, tukagongana uso kwa uso, huku nina chupi tu na maziwa yangu yalivyosimama sasa, huku nina kitako cha kushawishi na viipsi vya mbali. Basi kaka akaniita.
Beti, njoo.
Ah, ah, ah.
Beti, umetoka chooni?
E, ndiyo.
Sikiliza Beti, nataka kunyonya tena.
Aha, sawa, nyonya tu, lakini dada.
Dada yako ameshaondoka, usiogope bwana, usiogope Beti, sawa eh?
Basi akaninyonya kama kawaida yake, na huku anagugumia. Si akaniweka mkono wake katika kei yangu, huku akinipapasa taratibu. Si nikaanza kusikia raha. Nikamwambia endelea kunyonya, nasikia raha sana. Basi kaka akaendelea kuninyonya, akaniuliza unapenda kunyonya maziwa? Nikamwambia sipendi, ila ukininyonya wewe tu ndio napenda. Basi akanilaza kwenye kochi na akasema basi leo ngoja nikupe raha Beti, maana unanilelea mwanangu vizuri. Si akaanza kunivua chupi. Nikamwambia kaka vipi tena? Akaniambia Beti, umesema unapenda kunyonya, sasa ngoja nikunyonye vizuri. Nikatulia kama nimekufa, maana nilishaanza kusikia raha jamani. Nikasema ngoja nione. Basi taratibu kaka akanivua chupi yangu, akaanza kuninyonya miguu, vidole vya miguuni, ananyonya kimoja kimoja, ikafika kwenye nyayo, anafanya kama ananing'ata. Nikaanza kucheka, maana alikuwa ananitekenya. Akaniambia Beti, subiri nikupe raha. Akasema subiri nikupe raha ili uone huku mjini watu wanafaidi. Akaanza kupanda juu hadi kwa bibi pale, akawa analambalamba kama kuna sukari. Nikapiga kelele kwa Kinyakyusa, kiala nunu. Kaka akaniziba mdomo, maana nilizidiwa mwenzenu na huu shamba wangu sijui ndio. Basi tena. Basi alininyonya hadi nikakata moto, nikawa siwezi kuongea kitu na duaa tu. Akaniita, Beti, unajisikiaje? Nikamwambia raha. Akasema haya, nilitaka usikie raha, kuanzia leo nitakuwa nakupa raha kama hivi, sawa? Nikamwambia sawa. Basi kaka akaniuliza, ushawahi kufanya mapenzi? Nikamwambia sijawahi. Akasema basi leo nakuacha, nikikufanya dada yako atagundua, ila ipo siku tutapata nafasi tutafanya. Nikamwambia sawa. Akaniambia haya, ninyonye na mimi basi kidogo. Akanielekeza jinsi ya kufanya. Basi na mimi nikamnyonya mpaka na yeye akamwaga. Hapo sasa alipomwaga, akaninyanyua hadi chooni, akaniogesha huku ananichezea kwa bibi huku kwenye kidudu changu sasa. Basi kaka akajiandaa akataka kutoka, akaniambia, Beti, usimwambie dada yako, nitakuwa na kunyonya kila siku, si umeona raha eh? Nikamwambia ndiyo. Basi akaondoka zake, akaingia chumbani akavaa. Na mimi baada ya kuondoka sasa, na mimi nikaingia zangu chumbani, nikavaa nguo huku nafikiria ule utamu. Jamani, natamani kaka arudi tena jioni. Dada sasa ilipofika jioni, dada alitangulia kurudi kabla ya kaka. Akanikuta nimekaa pale sebleni na mbembeleza mtoto alale. Akaniambia, Beti, leo nilivyotoka kaka yako hakukwambia kitu? Nikamwambia ameniambia nimwangalie mtoto vizuri. Akasema sawa. Basi kaka alichelewa kurudi, alichelewa sana siku hiyo. Mimi nikaingia chumbani nikalala, huku nikiutafakari ule mchezo, natamani ujirudie tu. Nikasema do, huyu dada asinitanie, eti nimwambie aha, angejua mwenzake napata raha basi angefunga tu mdomo wake. Asubuhi ilifika, kaka na dada wakaondoka kwa pamoja. Basi nilikasirika hatari, wenzio nilijiandaa kunyonywa, yeye kaondoka. Nikasema poa, ngoja nipige kazi. Basi nikapiga kazi zangu chapchapu, nikapika Huku natamani jioni ifike aanze kurudi kaka aninyonye, maana alinionjesha jamani, nikachanganyikiwa, akanichanganya. Basi kaka akarudi. Mi nilikuwa chumbani, akaja kumchukua mtoto, akanibusu kwenye shavu, akambusu na mwanaye, akaenda chumbani kwake. Nikasema mbona haninyonyi jamani? Natamani nimfuate nimwambie ninyonye, ila nashindwa jamani. Basi dada alichelewa kurudi usiku, akarudi usiku sana. Akanifata chumbani kwangu akaniuliza,
Beti, kwa hiyo hakuna jipya? Hamna dada.
Beti, mi naona sasa kazi imekushinda, au nimtafutie mtu mwingine? Maana sasa naona kama vile unanizingua fulani.
No, hapana dada. Hapana, wala usimtafute mwingine. Nitajitahidi dada, nitajitahidi. Usimtafute mwingine.
Basi mimi nikajisemea moyoni, sasa huyu dada anataka mtafute mtu mwingine tena, alafu kaka amnyonye kama vile. Ha, sasa kaka ataninyonya nani? Ataninyonya tena mimi? Basi dada akasema anamaliza mitihani wiki inayofuata, hana muda tena, kama nimeshindwa nimwambie mapema. Basi akaingia zake chumbani. Nikakaa kidogo, nilivyoona kimya, nikanyanyuka taratibu, nikaenda mlangoni kwao kusikiliza. Nikamsikia dada anasema, niache bwana, nimechoka. Nishakwambia nikiwa busy sitaki usumbufu. Mtafute mwanamke wa kukutoa hizo nyege zako. Nikaondoka taratibu kurudi chumbani kwangu kulala. Asubuhi yake alitangulia kaka kuondoka. Dada akaniita akaniambia leo yeye atachelewa, kwa hiyo nitumie muda huo vizuri. Basi nikaingia kazini kufanya majukumu yangu huku nalea, nakwambia namlea mwanangu. Jioni kaka akarudi akaniambia kichwa kinamuuma sana, nikae na mtoto. Basi nikatenga chakula mezani, nikamlisha mwanangu tayari, maana alikuwa anakula mtori. Basi nikamuogesha vizuri, nikamlaza chumbani kwangu tukalala. Hata sikujua muda wa dada alivyorudi. Asubuhi dada akaniambia, huyu mwanaume nimechoka sasa, ni wiki, na wiki ijayo tu namuacha na wivu wake. Ananipangia muda wa kurudi mimi. Subiri, atajuta kunifahamu mimi ndio skola. Nikanyamaza kimya huku moyoni nasema, mwanamke mpumbavu huyu, mwanaume ana pesa. He, alafu anajua kunyonya kiasi kile, alafu unamuacha. Nikamwambia dada, nikuwekee chai? Akasema hapana. Basi dada akaondoka zake. Nikaendelea kufanya mambo yangu, nikamaliza, nikaingia kuoga zangu, nikaingia chumbani kwangu, nikawa napaka lotion. Mara mlango wangu ukafunguliwa. Alikuwa kaka. Hapo nipo uchi wa mnyama. Akaniambia, Beti, hujamisi kunyonywa leo? He, kama hutaki mimi nataka kunyonya. Kwanza akanipa hela, akasema 200,000 hizo, moja mshahara wako na moja ya kunyonya. Nikamwambia asante. Akaninyanyua hadi sebleni kwenye kochi. Nakumbuka tulikuwa na kochi la elo. Basi mguu mmoja akanipandisha juu, mwingine akaweka begani kwake, akasema nataka nikupe raha. Basi akaanza masikioni, ameniingiza ulimi, huku mkono mmoja anabinya chuchu. Akaniita Beti, abe, niache sawa. Ah, usimuombe he, jilegeze tu, akasema. Basi nikatulia, akaja kwenye chuchu. Basi akaanza kuninyonya chuchu, huku mkono wake kaweka kwa bibi. Akashika taratibu. Nikamwambia kaka, ukimaliza nitakwambia kitu kuhusu dada. Uzalendo ulinishinda mwenzenu, raha zimezidi hadi naongea Kinyakyusa. Basi kaka akasema sawa, ngoja kwanza nikupe raha. Mtoto mdogo mtamu, Beti una chuchu tamu. Akaanza kushuka chini. Nikapiga kelele, kaka, eti dada kasema nikutege hakutaki. Baada ya kuropoka vile, kaka akauliza, unasemaje Beti?
Haya, jiandaeni haraka na mtoto, niwapeleke kliniki. Dada yako amenipigia simu.
Nimeyakoroga sijui. Mbona kaka ghafla kaacha alichokuwa akifanya?
Aha, basi sawa.
Akaniambia kidogo tukawa tayari.
Muda twende bafuni kwanza ukaoge, then utaniambia vizuri.
Basi kaka alikuwa anafanya kazi posta. Basi akatupeleka Kairuki hospitali, akatuacha pale niendelee na huduma, yeye akaelekea kazini.
Nikanyanyuka zangu tukaenda kuoga pamoja. Nimetoka bafuni tu simu yangu ikaita, kuangalia dada.
Akasema then atakuja.
Halo Beti, vipi bado umelala?
Basi nikafanya kilichonipeleka.
Nikamwambia nipo macho naoga.
Tulipomaliza tukakaa kumsubiri kaka.
Vipi kaka yako kaondoka?
Alikuja, tukaingia kwenye gari, akaniambia Beti, nataka twende mahali pazuri tukakae, unieleze vizuri.
Nikajiongeza, nikamwambia ndiyo, muda mrefu sana ameondoka. Akasema nampigia simu yake hapokei. Nilitaka kukwambia kumwandaa mtoto, leo ni siku yake ya kliniki.
Akaniuliza vipi, ulimbebea mtoto chakula chake? Nikamwambia ndiyo. Akasema basi mlishe huku tunaenda kutafuta sehemu ambayo tukae tuongee vizuri.
Nilijisahau kabisa. Jiandae, nampigia baba yake aje awapeleke, au kama yuko bize basi afanye utaratibu.
Basi nikamlisha mwanangu vizuri, nikambadilisha na pampers, akawa yuko fiti, yuko poa kabisa.
Basi nikatoka haraka kumwambia kaka kuwa dada kapiga simu. Basi akapokea simu, wakawa wanaongea na dada.
Basi huku tunaendelea tunaelekea, ngoja niwafuate niwapeleke.
Nikasikia tu kule aliposema niwapeleke, kaka anasema, kaka akasema jiandaeni.
Tulipofika baa moja hivi nzuri, nilimuuliza kaka, hapa kunaitwaje? Akasema Tabata, acha kuzoea mabaa. Basi tulishuka, mhudumu akaja kuniuliza nakula nini, basi nikawa natoa macho tu. Kaka akamwambia.